Wapendwa sana katika Kristo, akina kaka na dada, ninapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana jioni ya leo, lakini kipekee tu nilete salamu za upendo hasa kutoka kwa mtume wetu wa eneo ambaye jana tulikuwa pamoja hapa Kayanga, lakini kila wakati tunapoonana huomba yeye ya kwamba tufikishe salamu za upendo kwa wana wa Mungu ambao tunakutanika katika ibada. Jioni hii tutaongozwa na neno kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wa 22, lakini baadaye tutakuwa na neno la kujifunza Biblia ambalo linatoka katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 24 mstari wa 44 mpaka wa 53, nalo tutakwenda kulisikia baadaye. Kwa kwanza nisome hiyo Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 22. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Kusanyiko, tafadhali tuketi. Kama tulivyoweza kusikia ya kwamba katika ibada hii tutakuwa nalo neno jingine la kujifunza kutoka kwenye Biblia, linatoka katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ni ile ya 24 mstari ule wa 44 mpaka wa 53, nami nitakwenda kusoma sasa kama ilivyoandikwa. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Na nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Na neno letu la kujifunza katika Biblia linakomea hapo. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, akina kaka na dada, nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuendelea kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana jioni hii ya leo. Lakini niendelee kumshukuru Mungu ambaye ameweza kutuunganisha katika majira haya na wakati huu, ijapokuwa inawezekana tunapitia yaliyo mengi, wengine wana changamoto za kimaisha, wengine wanapitia magonjwa, wengine wanapitia vilio, wana misiba, wengine kule kwingine waliko wamekata tumaini, wamekata tamaa na wamepoteza tumaini na maisha ya ulimwengu huu. Lakini katika yote tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, kwa sababu yeye Mungu bado katika nyakati zote tutakazozipitia, yeye yuko tayari kutusikia kwa kadiri vile tutakavyomwomba, kwa sababu neno lake linasema ya kwamba tumuite yeye nyakati za shida, naye yuko tayari kutusikia. Lakini jioni ya leo pia niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya mengi ambayo ametenda katika maisha ya kila mmoja, ambayo tunaweza tukayaeleza ama tusieleze moja baada ya jingine, lakini yako mengi tu. Na yote Mungu haya anapoyatenda katika maisha yetu, sisi huzihesabu ya kwamba ni baraka zake, na baraka zake, matendo yake makuu kwetu hayahesabiki. Lakini wakati mwingine kwa kutokuyahesabu, hiyo ni kudhihirisha kwamba Mungu anatenda yaliyo mengi, na haya anapoyatenda tunaweza tukadhihirisha ya kwamba hayana hesabu. Sasa jioni ya leo tunapokuja mahala hapa, Tunakwenda kumwadhimisha Yesu Kristo ambaye yeye katika hali ya wanadamu aliweza kudhihirika hapa ulimwenguni akiwa na uungu kamili, lakini pamoja na hayo yale yote ambayo lilikuwa ni kusudi lake aliweza kuyatimiliza, na yalipokuwa yametimilika akapaa akarudi juu mbinguni ili kwenda huko sasa na aiandae nafasi kwa ajili yangu, lakini kwa ajili yako, wale wote ambao tutakuwa tumejiandaa kikamilifu. Na neno la msingi la kujifunza jioni ya leo linazungumza juu ya Yesu Kristo kule aliko, kwa sababu leo hii tunaadhimisha kupaa. Sasa kama alipaa, neno linatuambia kwamba kuna mahala alikokwenda, na Biblia inatuambia kwamba yuko mkono wa kuume wa Mungu, na huko amekwenda zake mbinguni, na malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Kwa maneno haya ya Mtume Petro anapoandika katika waraka wa kwanza sura ya 3 mstari wa 22, ni wazi wazi ya kwamba anadhihirisha ya kwamba yeye Mungu kupitia Yesu Kristo anajitwalia utukufu sasa mbinguni, lakini pamoja na hapa duniani. Sasa tendo lile la kupaa kwa Yesu Kristo, kitu cha kwanza lilithibitisha kabisa ya kwamba uungu wake ulikuwa uonekane kwa wanadamu. Lakini kupaa kwa Yesu Kristo, jambo la pili, kukamalizika, kukapelekea kuhesabika ya kwamba ile kazi ambayo alikuja kuifanya hapa ulimwenguni tayari kwa majira yale na wakati ule alikuwa ameitimiliza. Sasa ni zama ambazo yeye ataendelea kutenda kazi kupitia Roho Mtakatifu kama ilivyokuwa ahadi ya wale mitume na tulivyoweza kusikia katika somo lile la pili la kujifunza Biblia kwamba wabaki hapa mjini na hata waweze kuja kupokea ule uweza utokao juu. Lakini tendo lile la kupaa, jambo la tatu tunalotakiwa kulifahamu ni kwamba liliweza kudhihirisha na kuonyesha kwamba ni mwanzo wa zama mpya. Lile agano jipya ambalo sasa alikuwa analiweka na mwanadamu lilikuwa sasa linaingia kazini rasmi. Kwa maana ya kwamba, ama nitolee mfano kadogo, mtu yeyote anapokuwa ama mmeingia kwenye makubaliano, mfano mnapokuwa mnaingia katika makubaliano ya kwamba, nitolee mfano, labda mnauziana mali fulani, ambayo hiyo mali mnapokuwa katika mauziano mnalazimika kuweka mkataba. Mfano ni kiwanja, ni shamba, na mnapokuwa mnaweka mkataba mnakuwa pamoja. Yaani kwa mfano mimi na kuhani wangu tukawa tunafanya biashara fulani, tutaifanya tukiwa pamoja. Lakini wakati ule tuko pamoja, bado tuna muda na nafasi ya kuweza kusema, lakini haya makubaliano haya tuliyoyaweka haya, kuna kipengele fulani tukiboreshe, ama mkataba tuvunje, tutengeneze mkataba mwingine, haujapendeza. Mnakuwa nayo nafasi kwa sababu bado mko pamoja. Lakini inapotokea mmeachana katika lile eneo kwamba sasa makubaliano haya tuliyoweka ni mkataba huu umeandikwa na hapa tumekubaliana kwamba huu mkataba sasa ni sawa sawa, mkawa mmeondoka lile eneo na kuachana, moja kwa moja ule mkataba unaingia kazini na moja kwa moja unahesabika kuwa hai mpaka pale itakapokuwa imeamriwa vinginevyo. Sasa Yesu Kristo alipokuwa anapaa kutoka duniani ni udhihirisho wa wazi wazi kwamba yale sasa ambayo niliyaleta kama taratibu mpya zimeingia kazini, kwa sababu hapa sipo tena, lakini mnaye Roho Mtakatifu. Lakini taratibu mimi nilizoingia na ninyi wanadamu tayari ziko wazi na zinayo kila sababu, kwa sababu tayari ni makubaliano yaweze kuanza kutenda kazi. Yesu Kristo alipoondoka hapa ulimwenguni, tangu zama zile hata sasa, katika yale mambo ambayo aliyaweka ambayo yako katika taratibu za neema, sheria alizosisitiza mpaka hivi leo hayajawahi kubadilika. Hizo sasa ndizo tukathibitisha tukasema ya kwamba hizi ni zama mpya. Lakini Kristo Yesu yeye anapoondoka hapa duniani, kama tulivyoweza kusikia, Biblia inatuambia kwamba yuko mkono wa kuume wa Mungu. Lakini huko yuko anafanya nini? Pamoja kwamba amekwenda huko na ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kule aliko sasa, mimi huwa napenda kuamini ya kwamba Biblia inatuambia kwamba yuko anaiandaa nafasi. Lakini kama ameketi mkono wa kuume wa Mungu, inawezekana moja kwa moja katika lugha ya picha au kama vile tunachukua picha fulani na kufikiria, kuna watu ama malaika anaoshirikiana nao kuiandaa nafasi. Lakini maandiko na maneno yanasema hivi, yeye yupo huko anaiandaa nafasi ya wale wote ambao wanastahili. Lakini jambo jingine ambalo jioni ya leo tunaweza tukalichukua na kujifunza ni kwamba ingawa yeye yupo mbinguni, lakini bado yuko karibu na sisi. Na ndiyo maana leo hii tukiomba na maombi kama alivyotuelekeza tupitishe maombi yetu katika jina lake, bado yanafanya kazi. Mkiomba chochote kwa jina langu na Baba yangu atapata kuwasikiliza. Haya yalikuwa ni maelekezo ya Yesu Kristo, ndiyo sehemu ya yale makubaliano yanaweza kuyatolea mfano. Lakini jingine ambalo jioni ya leo tunaweza tukalichukua ni katika kupaa, malaika wanatangaza ahadi ya kurudi kwa Kristo ambayo mpaka sasa tunangojea kutimilika kwake. Malaika kama tuliweza kusikia katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura hiyo ya 24 mstari wa 44 mpaka 53, mwishoni kule kabisa katika mistari ya mwisho tumeweza kusikia malaika wanasema ya kwamba kwa nini mnaendelea kukaa mkimtizama huyo anayekwenda? Malaika wanasisitiza, hata katika vitabu vingine wanasema ya kwamba msibaki kuendelea kumtizama huyo anayepaa. Kwa lugha nyingine, nendeni sasa mkafanye kazi, kuna wajibu. Nendeni mwanze kuwajibika. Kama ni agizo lile la kwenda sasa ulimwenguni mkaieneze injili kwa watu wote wapate kuisikia, utaratibu huo uanze mara moja. Malaika wanathibitisha na wanashuhudia kwamba na wanatoa ahadi ya kwamba Yesu Kristo kwa kadri vile alivyoonekana ya kwamba anapaa, ndivyo vivyo hivyo atakavyoweza kurudi. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kuendelea kubaki pale. Na mimi katika kuwaza kivingine huwa nawaza ya kwamba kama wale malaika wasingeliweza kutokea wakati ule, inawezekana eneo lile Yesu Kristo alipoondokea pale wakati anapaa, hata hivi leo kuna watu ambao hata sasa wangelikuwepo wamemngojea. Lakini kwa sababu malaika na wale wote walipoweza kusikia ile sauti na wakaamini tayari ile ahadi ya malaika, hawakubaki pale. Wanaondoka na wanakwenda kuanza kuifanya kazi kwa kadiri vile ambavyo aliagiza. Kazi hiyo ni ipi? Ndiyo hata hivi sasa inayofanyika, inayofanywa na mitume kwa kushirikiana na wale wanaowasaidia kama wasaidizi wao, ya kupeleka injili na kufundisha kila neno ambalo linastahili katika maisha yetu. Sasa sisi tuna wajibu. Najua kuna jambo moja kubwa ambalo linalotokea hapa. Sasa hawa wameagizwa kwamba nenda ulimwenguni mfundishe watu. Nenda ulimwenguni mkawaambie watu habari za ufalme wa Mungu. Sasa kinachotokea ni nini? Mitume wao wakati unapofika ama utakapofika, lile ambalo walikabidhiwa na wao wakawaweka wasaidizi ndani ya kanisa kwamba sasa kazi hii ifanyike. Wakati utafika, kazi yao imetimilika, Kristo Yesu anaona ni sahihi, anakuja sasa kuikamilisha ama kukamilisha kile alichokianzisha. Wale waliohubiriwa, waliosikia na kukubali, wanayo heri. Waliosikia lakini wakukataa, wanayo ole. Kwa sababu Biblia huwa inataja maneno mawili, ole na heri. Kwa hiyo ndani yake unaweza kuona kwamba kuna kakitu ambacho kanaitwa utii. Kwamba tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Nafikiri nilizungumza katika ibada iliyopita. Lakini tukikataa ni kinyume chake. Sasa tulio wengi inawezekana katika kulisikia neno la Kristo na kusikiliza wakati mwingine kile ambacho mitume wetu wametaka tuweze kufanya kama ambavyo waliweza kuagizwa na Kristo, roho wakati mwingine za kukataa, kupinga lazima ziweze kuinuka, na hizi hatuwezi tukapingana tukazishangaa katika majira haya. Lakini yote katika yote, lengo kuu la Kristo anahitaji ama alihitaji wakati ule utakapokuwa umewadia, kusiwepo kiumbe hata kimoja, pasiwepo mwanadamu hata mmoja wakuja na kusema ya kwamba yani mimi neno la Kristo Kweli neno lako ama neno la Mungu sikupata kulisikia. Naposema injili ihubiriwe kwa kila kiumbe, asiwepo hata mmoja wa kusema ya kwamba neno lako sikulisikia. Wote walisikie, anayekubali akubali, anayekataa akatae. Lakini mimi na wewe nina hakika tuko katika wale ambao wanakubaliana na kile Kristo ambacho amekifanya. Tunaishi katika ahadi zake tukiamini ya kwamba wakati na majira yanapowadia Kristo yeye atarudi. Bwana wabariki. Amen.
Amen.
Wapendwa kaka na dada, niwakaribishe tena katika ibada yetu ya leo, lakini pia nitoe shukrani zangu za kipekee kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameachilia neema yake ili tuweze kuwa nyumbani mwake. Na leo hatujajiita wenyewe, ila ni Roho wa Bwana atumikaye, ambaye kwa makusudi yake ameona nasi tuingie nyumbani mwake kwa ajili ya kulitukuza jina la Mungu. Na wakati anasoma yale maneno ya kwenye Biblia katika kujifunza, tunaona mitume pamoja na wafuasi wake Yesu Kristo walichagua kuwa nyumbani mwa Bwana wakati wote. Na sisi tulio wanadamu kwa enzi hizi, wakati hizi, hatuna jambo lingine litupasalo kufanya isipokuwa kuamua kukaa nyumbani mwa Bwana. Na kwa neema hiyo ndio maana kwenye ibada zetu za kimitume tumepewa ibada mbili kuu muhimu ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuendelea kujiimarisha wakati tunasubiria ujio wake Yesu Kristo. Wakati kuhani anaendelea kuelezea habari ya Yesu Kristo, ametueleza ya kwamba moja ya kazi kuu aliyotuma Yesu Kristo duniani kuifanya ilipokamilika, ilifaa apae arejee kwa Mungu Baba. Kwa hiyo kupaa kwake Yesu Kristo ilikuwa ni ishara ya kwamba kazi aliyotumwa hapa duniani imekamilika. Lakini je, kazi hiyo kwake yeye ilipokamilika ni ukomo wa kazi ya Yesu Kristo? Ni ukomo wa kazi ya Mungu Baba? Hapana. Unaona, Yesu Kristo aliwachagua mitume, akauweka kati ya wanafunzi, akauweka kati ya wanadamu kwa ajili ya kueneza injili ya Mungu Baba, kwa ajili ya kueneza habari njema za Yesu Kristo. Lakini Biblia inatuambia Yesu Kristo mara baada ya kupaa mbinguni aliketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kama tunavyofahamu, kiti cha enzi ukaliwa na watu wa enzi, kiti cha mamlaka ukaliwa na watu wenye mamlaka, na aliyeshinda ndiye anayepewa mamlaka ya kutawala juu ya wengine. Biblia inatueleza Yesu Kristo alipoketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, mamlaka na enzi zikawa juu yake, mamlaka na nguvu vikawa juu yake. Maana yake ni nini? Ndiyo habari aliyokuwa akiwaambia mitume wake na wanafunzi kwamba lolote mtakaloomba kwa jina langu nitafanya, ili Mungu atukuzwe ndani ya mwana. Kwa hiyo mamlaka yote Mungu Baba ameyatoa kwa mwana wake Yesu Kristo. Ndiyo maana katika sala zetu za kimitume yote tuyaombayo tunayaomba kwa jina la Yesu Kristo. Naye alisema, nanyi mkijua ya kuwa nasikia, ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Kwa hakuna jina lingine tupasalo kuliabudu isipokuwa jina lake Yesu Kristo. Yale magumu tunayopitia, mateso tunayopitia, au wakati wa furaha, tunahitaji kumwita Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye njia iliyo ya kweli. Na hayo maswali tunayaona baadhi ya mitume wake aliokaa nao kwa wakati mwingi. Tunamuona Filipo, tunamuona Tomaso, ni watu ambao tunashuhudiwa ya kuwa walikuwa karibu na Yesu Kristo, wale mitume 12. Lakini Tomaso anajaribu kumwambia Mungu, wewe wasema waenda, njia yenyewe hatuijui, tujue unaenda wapi? Yaani tutajuaje unaenda wapi wakati njia yenyewe hatuijui? Yesu Kristo anamwambia, mimi ndiye njia nini ya uzima. Lakini Tomaso anamwambia kwamba hata Baba huyo ingekuwa ni heri wakaonyeshwa. Yesu Kristo anasema, mmekaa na mimi wakati wote msimjue Baba.
Yoyote aliyemwona mwana amemwona Baba. Nasi leo hii kwa habari hii na neno hili tunaloshuhudiwa siku ya leo, tayari tushakwisha muona Yesu Kristo, kwa sababu maneno yanayohubiriwa ni maneno yaliyoandikwa kwa kinywa chake, maneno yaliyoandikwa kwa mkono wake, kwa sababu Biblia inatuambia Musa alipokuwa ameenda mlimani, Mungu alimpatia sheria, alimpatia Torati, kitabu chenye njia, kitabu chenye sheria juu ya Mungu Baba. Kwa wapendwa kaka na dada, leo katika ibada zetu za kimtume ni ibada muhimu sana katika kumbukumbu ya kanisa, ibada inayoelezea habari za kupaa kwake Yesu Kristo. Kupaa kwake Yesu Kristo kwetu kumeleta faida. Yesu Kristo aliwaambia, yafaa mimi nipae ili msaidizi aje kwa ajili yenu. Mitume walianza kueneza habari njema walipokuwa wamempokea Roho Mtakatifu. Kabla ya Roho Mtakatifu walikuwa wakienda na Yesu Kristo, lakini baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni, tunaona Roho Mtakatifu aliwashukia wakaanza kuifanya kazi. Nasi leo hii tumsihi Mwenyezi Mungu amtume Roho wake, amwamshe roho yake aliyoko ndani mwetu, ili tukaweze kufanya kazi zilizo na kuu mbele ya Mungu. Lakini Biblia inatuambia Yesu Kristo alipopaa mbinguni aliwateka mateka, akawapa vipawa wanadamu. Tunaziona hizo habari kupitia Waefeso 4. Tukisoma hapo tunaona Yesu Kristo alipaa kwenda mbinguni, akawateka mateka, akawapa vipawa wanadamu. Kwa kuna vipawa tulivyopewa na Yesu Kristo, na Biblia inasema akawatoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu na wengine kuwa wachungaji. Kwa kaka na dada, tusifikiri hizi dhama ambazo tunashuhudia mitume wengi, manabii, tunashuhudia wainjilisti, walimu pamoja na wachungaji, ya kwamba wamejiweka wao wenyewe. Na ndio maana tunaendelea kuwasisitiza tuendelee kuviheshimu vyombo vyetu vya baraka, kwa sababu karama walizokuwa nazo zimetoka kwa Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Lakini tunaona Yesu Kristo baada ya kupaa mbinguni anatupa ahadi ya kuwa pamoja naye. Kwa hiyo ilibidi Yesu Kristo apae ili aende kutuandalia makao. Tukisoma ile Yohana 14 sura ya 3, Biblia inatueleza kwamba Yesu Kristo alipaa mbinguni ili atuandalie sisi makao, ili alipo yeye na sisi tufanyeje? Tuwepo. Kwa hiyo kupaa kwake Yesu Kristo kuna faida sana katika maisha yetu. Popote mwana wa Mungu alipo, ndipo na sisi tunapotakiwa kuwepo, ili tuendelee kufuatilia nyendo zake na njia zake. Bwana wabariki leo na hata milele. Amen.
Amen.